Mheshimiwa Jaku Hashim Ayub.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Hoja yangu ilikuwa mpango wa kudhibiti ardhi yenye rutuba, watu kugawa au kuzigawa kwenye kujenga nyumba za makazi, ina mkakati gani wizara? Ya pili, sheria ya kulinda mnazi niambiwa itakuja italetwa, lakini mtu ana njaa leo unakumpa chakula baada ya siku 3 hujamsaidia. Mtu anaumwa leo unampa matibabu baada ya wiki hujamsaidia. Lini sheria italetwa? Mheshimiwa Spika, alama ya serikali inapotea. Hata joho lako Mheshimiwa Spika unaovaa mlikingia ndani lina alama mnazi na mkarafuu. Sasa tuwe wa kweli. Lakini la tatu alitaja mbegu, Mheshimiwa, nimezitaja hizo mbegu ni za muda mfupi, ni moja tu ringo ya mpunga ndio inachukua miezi 6. Nilitaja kuna tilangawa, mpakulie bwana, madefu. Hizo za muda mfupi ziko wapi? Ziko wapi hizi vya kale dhahabu? Lakini la nne, mwaka 8 sasa hivi embe ilikuwa PBCD.
Mheshimiwa, matatu tu. Hilo la nne achana nalo Mheshimiwa, acha kujibu matatu tu Mheshimiwa. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na nimshukuru sana Mheshimiwa Jaku. Mheshimiwa, nilieleza hapa wakati pia najibu suala la Mheshimiwa Mrembo, ni masuala ambayo yalikuwa yanafanana, ni namna gani tutakwenda kudhibiti, na nimeshaeleza kwa uwazi kabisa, tunashirikiana na wenzetu Wizara ya Ardhi kuhakikisha kwamba maeneo haya tunaendelea kuyalinda. Si hivyo tu, yako maeneo ambayo tunafanyia tafiti. Sawa, nitampa nafasi. Tumeshaanza pia shughuli za upimaji wa maeneo yetu na kuyapatia hati. Lakini kuna suala la mbegu za mtilie bwana mpakulie shemegi karibu shangazi. Mheshimiwa, mbegu hizi zitaendelea kubaki huko vijijini na katika maeneo mengine ya kilimo cha kawaida. Tunapokwenda kusema sasa tunataka kuongeza kilimo cha tija na tunazungumzia tonnage ya chakula, hatuwezi kwenda na mbegu hizo. Ulimwengu unabadilika. Nadhani
Kuna la ziada nafikiri kutoka Mheshimiwa Waziri wa Ardhi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niongeze kidogo kuhusiana na namna ya kudhibiti yale maeneo. Moja, tushazungumza kwamba hatuwezi kutoa hati mpaka tushirikiane nao katika maeneo ya kilimo, lakini pia huwa tunaweka mabango kwamba kuonyesha maeneo haya ni maeneo ya kilimo. Lakini mabango haya kwa kweli tunataka ushirikiano mkubwa sana, kwa sababu unaweza ukaweka bango leo, kesho ukenda halipo, lishashughuliwa. Lakini tunashirikiana sana masheha wenzetu, wanatusaidia katika swala hilo. Lakini pia alizungumzia kuhusiana na masuala ya kwamba maardhi ya kilimo watu wanajenga. Nataka niseme tu kwamba kwa kweli Zanzibar haina master plan mpaka sasa hivi. Tuna master plan ya mkoa wa Mjini Magharibi peke yake, lakini pia ishavamiwa, tunakwenda kureview. Lakini pia mikoa ambayo imebakia kusini Pemba na kaskazini Pemba, sasa hivi kunaandaliwa master plan kupitia mradi wa Big Z. Kwa hivyo tunaamini hayo maeneo ambayo wamesema ya kilimo yatakuwa yanajulikana ya kilimo na yatadhibitiwa. Lakini pia kwa upande wa Unguja, mkoa wa kusini na mkoa wa kaskazini Unguja, pia kuna mradi wa LARIS ambao nao pia tutakwenda kutengeneza master plan. Kwa hivyo tunaamini master plan hizi zikishakumalizika mikoa yote mitano, tutakuwa hapa ni eneo la kilimo linajulikana, kwa hivyo tutalidhibiti, lakini hili ni maeneo ya makazi tutakwenda kuyadhibiti. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Jaku Hashim Ayub.
Mheshimiwa, hili moja nipate jawabu, lakini la mnazi hajajibu, na hizi mbegu nilizotaja Mheshimiwa hajalima, atuulize sisi tulima hizi mbegu nitaja miezi 3 akaina watendaji wake, moja tu ringa ndio miezi 6. Sasa waziri, kana watendaji wako hizi nilizozitaja miezi 3, lakini mnazi tunaudhibiti vipi? Hilo hujajibu. Kwa swali langu mawili sijajibiwa.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeshamjibu Mheshimiwa Jaku, nimuongeze tena. Iri, Kidunari, Ringa, mpakulie bwana, karibu shemegi, hizo zitaendelea kutumika huko Mheshimiwa, wala hatuzikatazi si Wizara ya Kilimo kutumika, lakini hatuwezi kuziingiza kwenye skimu ambayo tunakwenda kusema kwamba tunakwenda kuzalisha sasa kwa ajili ya kilimo biashara. Haiwezekani Mheshimiwa. Lazima tuende kwenye mbegu ambazo tumeshazifanyia utafiti na tumejiridhisha, kwanza zinahimili ukame, lakini pia zinazaa sana na zina ladha nzuri. Mheshimiwa, mimi nimezaliwa kijijini, nimekuja mjini hapa kwa kusoma tu, hizo zote nishafanya, hakuna ambazo sijashiriki, na nitamtajia zaidi ambazo hazijui. Sasa hizo mbegu zitaendelea kubaki huko katika tamaduni zetu za kilimo cha kiutamaduni, sio katika kilimo hiki ambacho Tunasema tunataka kuwa na uhakika na usalama wa chakula. Haiwezekani. Suala la nazi, Mheshimiwa, tayari sheria imeshafika kamati ya makatibu wakuu na wakati wote itamalizika katika hatua za serikali, tutaileta hapa kwa ajili ya kulinda zao la nazi. Lakini tukumbuke Mheshimiwa Rais pia alitoa maelekezo ya kuto kukata minazi na sisi tunaendelea kusimamia katazo hilo.
Mheshimiwa Jaku Hashim Ayub.
Mheshimiwa, kusubiri kuna mipaka yake. Nisubiri hadi lini? Haya ndio majibu. Watuambie utakuja baada ya mwezi, miezi miwili, mitatu. Huku mtu Mheshimiwa Mwenyekiti anataka kutubiwa leo, baada ya miezi mitatu hujamtibu, umemuua. Lini sheria Mheshimiwa Waziri itakuja ili kulinda nembo ya serikali?
Mheshimiwa Jaku, hichi kitu subra naona huna wewe kabisa toka asubuhi. Serikali ishakwambia kwamba hichi kitu, maanake hiyo sheria inayokuja of course ina process ambayo lazima izipitie ikamilike ndio ingie humu barazani. Hawezi kutuambia waziri hapa kwamba itakuja kesho hiyo sheria au itakuja kesho kutwa. Wewe unataka specific date ya kuletwa sheria humu ndani wakati unajua ule utaratibu wa kawaida wa kuleta sheria. Mheshimiwa Jaku, unajua wakati mwingine tuna nani, kwa sababu tunaangaliwa, wananchi wanatuangalia. Sasa hizi hoja nyingine tukizileta basi tuzione mashiko kidogo. Mheshimiwa, sisi tunatunga sheria, wananchi walio wengi sana walioko huko hawajui hiyo process ipi inapitiwa mpaka sheria tunapoipitisha hapa kuwa sheria. Na sheria nyingine tunazipitisha hazitekelezeki huko, inabidi zirudi hapa tuzifanyie marekebisho kwa masuala ya kuzisukuma kama hivyo. Mheshimiwa Waziri amesema inakuja, na actually umeshasimama mara tatu, sitakuruhusu usimame tena. Nadhani majibu ya Mheshimiwa Waziri huna haja hata kujibu inakuja lini, kwa sababu ulishakujibu hili. Naomba tuendelee Mheshimiwa Jaku. Tunaendelea waheshimiwa.